Mheshimiwa Naibu Spika, bara la Afrika lina mafanikio makubwa katika sekta ya afya, lakini lina changamoto. Tumebakiza miaka 6 kuelekea mwisho wa maendeleo endelevu SDGs, na katika hili tunahitaji sasa kuwa mwongozi wenye maono katika kuhakikisha kwamba bara la Afrika tunaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nimekampeni katika sura ya kuonyesha kwamba bara la Afrika linahitaji mtu ambaye mwenye uwezo katika masuala ya kitaaluma, mwenye uwezo katika masuala ya kiuongozi, kwa maana ambaye ameshawahi kuwa kushika nafasi za kiongozi, lakini mtu ambaye vile vile ana sifa za kisiasa ambazo zitakwenda kumweka mwananchi wa kawaida katika bara la Afrika kama ni kiungo kikuu katika utoaji wa huduma ya afya. Nilishindana, Mheshimiwa Naibu Spika, na watu ambao ni wabobevu na wazoefu katika taasisi hii ya WHO. Lakini nashukuru kwamba mawaziri wa afya walituelewa kwamba aina gani ya uongozi ambao tunahitaji katika bara hili. Maeneo makubwa manne ambayo tuliyaongelea ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba huduma za afya zinapatikana kwa wananchi wa bara la Afrika, lakini bara la Afrika linajiandaa vizuri katika majanga makubwa ambayo yanajitokeza kama vile COVID-19 na sasa hivi tuna baa la Mpox. Lakini tunakwenda kuimarisha mashirikiano ya taasisi mbalimbali ambazo zinafanyika katika bara la Afrika. Na kwa njia ya kipekee nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Spika, mabunge tumekuwa tunayaacha mbali, mbali sana. Katika uongozi wangu mabunge ya Afrika yatakuwa ni sehemu ya kazi ambazo tutakuwa tunazifanya nikiwa kiongozi. Lakini tunakwenda kuiboresha WHO kuhakikisha kwamba inakuwa imara na kusimamia sekta ya afya katika bara la Afrika na kuhakikisha kwamba nchi zinanufaika kutokana na nafasi hii. Mheshimiwa Spika, sasa hivi naendelea kujipanga. Nimepewa miezi 6 ya kujipanga, kuiangalia taasisi, kuiangalia jinsi gani ninavyofanya kazi, kuandaa maono yangu na kuhakikisha kwamba tutakapoanza kazi mwezi Machi mwakani basi tunakwenda vizuri. Nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu ya kufanya hivyo ninayo, na uwezo wa kufanya hivyo ninao. Niwaombe tu waheshimiwa wabunge tuendeleze sala na dua kwangu. Jukumu hili ni kubwa sana, limebeba maono ya nchi yetu, lakini imebeba maono ya wana Afrika.